Matumaini yangu ni kwamba upo mzima wa afya, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Etongano Lami Kristali ndo langu jina. Kwa leo nakuletea makala kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako shirika la mpango wa chakula duniani WFP limezipea msaada wa chakula familia 4700 za wahamiaji wa ndani walioko kwenye kambi ya wahamiaji ya huko Diaba wilayani Djugu jimboni Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msaada huo umekuja ukilenga familia za waasiriwa wa mashambulizi ya makundi ya kijihadi ya Codeco majuma kadhaa yaliyopita. Msaada huo umekusanywa na unga wa mahindi, mafuta pamoja na chumvi. Wanufaika wa msaada huo wametaja kuridhia na hatua ya WFP, maana msaada huo umefika kwa muda mwafaka kujibu mahitaji yao ya dharura. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani World Food Program, chakula hicho kitazifalia familia hizo kwa muda wa majuma mawili. Wahamiaji hao wametaja kwamba wamekaa muda mrefu pasipo tumaini lolote la kupewa msaada wa chakula au dawa. Mikoa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukumbwa na migogoro ya kivita tangu kuanzishwa kwa machafuko ya kivita mnamo mwaka wa 1994 nchini Rwanda, ambako maelfu ya wakimbizi wa kabila la Kihutu walikimbia nchi yao kuelekea nchi ya Zaire wakati ule, baada ya Umoja wa Mataifa kumshurutisha rais aliyekuwa madarakani Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga kufungua mpaka wake na jirani wake wa Rwanda. Tangu muda huo, mashariki mwa Kongo limekuwa eneo la machafuko zaidi ya miaka 30 ambako maelfu ya raia wameripotiwa kuuawa kikatili, wengine kuyahama makazi yao, akina mama na wadada kubakwa, maovu yote kuendelea kufanyika katika eneo hilo, huku Umoja wa Mataifa ukihudhuria kwa macho na nchi zingine duniani pasipo kuchukua suluhu yoyote. Kwa mujibu wa ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa, nchi ya Rwanda imekuwa kwa mstari wa kwanza kuchangia asilimia 90 katika machafuko na migogoro ya kivita mashariki mwa Kongo.